Mchezo ambao unazikutanisha timu za vikosi kutokea visiwani Zanzibar, Zimamoto na timu ya JKU. Mchezo wa kwanza walikubali kupokea kipigo timu ya Zimamoto mabao mawili, ambayo katika nafasi yao ya kwanza leo tena wanakwenda kukutana, vikosi vya timu zote mbili vikiwa viko tayari pia, mikono imeshagongwa kuashiria mambo ni fair play. Mchezaji ambaye amekuwa na msimu mzuri pia, kama si kwa miongoni mwa wachezaji ambao utapata kuzisikia katika masimulizi hadi dakika 90. Mimi ni Ahmed Mohamed, live, tuko live, tuko live. Tunashuhudia kabumbu hapa safi na ladha zile za visiwani Zanzibar, za visiwani Zanzibar, za visiwani Zanzibar ya timu ya Zimamoto. Abdalla Mbaru ukiingiza ndani kule, mpira umekosa nguvu, umekuwa mwepesi. Ingiza cross ndani kule. Haya, Rashid ndani ya kisanduku, Rashid ameweka cross. Oh! Hussein Deko alipokea pasi tamu ile, ilikuwa ni hapa na hapa tu, mithili ya kumnywesha mgonjwa uji yule ambaye hajiwezi. Mlinda mlango chafu, unaweza kuvuta hivyo pia. Alibaki tu kushangaa shangaa hivyo wakati mpira umeshaingia kwenye kimia na kubaki tu kuwalaumu wenzake, kwa maana kama vile Rashid anakwenda kupewa straight yellow card. Swedi mwaga wino ndani kule, mpira mrefu, mlinda mlango amecheza vizuri kabisa, mpira kona, kadi nzuri kabisa amefanya mlinda mlango aliupanchi mpira ule pale. Ingiza wino chini chini kule, Nasor Matar amekiwa Swedi tena. Haya, ametendewa madhambi, mwamuzi ameona, Mudathir anaambiwa kwanza ule kadi ya njano, straight yellow card. Ibrahim Ahmad Hiliki hakuwa na kuzungumza naye pale, lakini mwamuzi wa kati Rashid Farahana Isa naye amekuwa mkali. Haya, Sinyo naye ingiza cross, nani yupo? Chakula kwa mlinda mlango. Haya, Ibrahim Ahmad Hilika. Nama dakika 45 za kwanza Rashid Farahana Isa Web amezitamatisha hapa. Nama dakika 45 za pili tunakwenda kuimaliza shughuli ambayo tumeianza hapa katika uwanja wa Mau A hadi muda huu ambao tunaingia na kuianza shughuli hii ya pili. Hassan atendewa madhambi, Yusuf Hilika, Hilika imepigwa kila pass. Ilikuwa ni kazi nyepesi tu ambayo ameshaizoea kuzitikisa nyavu zile pale za timu ya JKU na zimetikisika. 2-0, Zimamoto 2, JKU 0. Kadi nzuri kabisa, anapewa kadi ya njano Hussein Deko. Ongeza cross tena, nafasi nzuri ile pale, bao la tatu. Mlinda mlango amesimama mithili ya mlingoti ule. Mlinzi wa kulia kwa upande wa timu ya Zimamoto amepiga ndonga mlinda mlango, hakuwa na cha kufanya. Magoli yamekuwa magumu kweli kweli. 3-0, 3-0. Yusuf Dirisa kwa na nje mpira.
Mwamuzi anakwenda kumpa straight yellow cards. Mlinzi wa kushoto amekuwa akipata tabu kwa maana Neva Allen Kabua amekuwa na kasi kwelikweli. Ahmed Nasr Matar amemimina ndani kule, mlinda mlango amekwenda kuunyaka juu juu. Haya, amepokwa mpira ule pale. Haya, nafasi nyingine hiyo. Haya, tuangalie nafasi. Oh! Adamu Ibrahim Adam Edo alitoa sadaka ile. Mpira alikuwa nao ana uremba uremba mithili ya mtu ambaye unaweza kusema pia ameupaka asali. Basi Mgaza Selemani Ramadhani akanambia mimi nitaweka mpira kwenye kimia ili wewe ulitangazie bao la 4. Nami nimelitangazia vizuri tu 4-0. 4-0. Akajipangusa akasema nimepoa. Kipigo kimekuwa kizito sana kwa upande wao. Haya, Mgaza tena nafasi nyingine hiyo. Amepiga moja tu kula. Besela mna mlango amecheza mpira vizuri kabisa tena. Kazi nzuri kabisa. Tazama Fataki alivyopiga bila mlango na amekaa sawa sawa. Alizikunjua mbavu zake vizuri kabisa na zimekunjuka mbavu zile. Na dakika 45 za pili zimetamatika hapa katika uwanja wa Mau zimetamatika huku ushindi ukiwa ni mnene na mzito. Na mimi ni Ahmed Mohamed ndo ambaye.